Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu umuhimu wa dua. Dada zangu katika iman, dua ni ibada na Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kuombwa, anaghadhabika kwa yule asiyemuomba. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, na Mola wenyu mlezi anasema niombeni nitakuitikieni. Kadhalika anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an au ndani ya Qur'an, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wanajivuna na kuniabudu mimi wataingia jahannam wadhalilike. Na hamna Muislamu au hakuna Muislamu, dada zangu katika imani, anayeomba Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anampa au anampa ujira mfano wake au humwepushia na mabaya mfano wake. Dada zangu katika imani, tuangalie nyakati za kuomba dua. Dada zangu katika imani, kadhalika dua ina nyakati zake maalum za kuomba. Nyakati bora za kuomba dua zaidi ni kama ifuatayo, dada zangu katika imani. Kwanza kabisa katika thuluthi ya mwisho ya usiku, yani kuanzia saa 9, saa 10 za usiku hapo. Na pili ni baina ya adhan na iqama, yani kabla ya swala kukimiwa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a la yurad baina adhan wal iqama, yani hairudishi dua ya mwenye kuomba baina ya adhan na iqama. Na tatu, kadhalika wakati unapokuwa katika sijda, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqrabu ma yakuna al-abd min rabbihi wa huwa sajida fa akthir ad-du'a, yani mja anakuwa yuko karibu zaidi na Mola wake akiwa amesujudu, basi kithirisha na kuomba dua katika sijida. Na ine ni baada ya swala yani ya alasiri na kabla ya kuzama jua siku ya Ijumaa, kwani kuna kipindi cha saa ukikukuta muda huo na hali upo katika ibada, basi dua yako inakubaliwa. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi yaumil jumaa, yani katika siku ya Ijumaa, saati la yusalu llaha ahadun fiha shay'an, yani kuna muda ambao hata muomba Allah mtu yoyote yule katika muda huo, wa huwa qa'imun yusalli illa a'tahu Allahu iyahu, yani hali amesimama anaswali, illa Allah subhanahu wa ta'ala atampa anachokiomba. Dada zangu katika imani, kadhalika tuangalie adabu za kuomba dua. Adabu ya kwanza, dada zangu, ya kuomba dua ni kwamba mwenye kuomba dua awe ni mwenye kurudia rudia, yani ile dua zake, naye anataraji zitajibiwa, akiwa na ile hamu na ile hofu kuwa anataraji kuwa au matumaini, anataraji kuwa dua zake zitakuwa ni zenye kujibiwa, awe na ile matumaini. Na pili, mwenye kuomba dua asiwe ni mwenye haraka haraka kuomba ile dua na haraka haraka. Na tatu, mwenye kuomba dua atangulize katika dua zake kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake, na amswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la nne, na aombe dua zilizokuwepo katika kitabu na sunna, au dua nzuri yenye kuleta maslahi ya khair. Na jambo la sita kadhalika, nia, awe na nia njema wakati pale, awe na nia njema na unyenyekevu wakati pale anapoomba ile dua. Tuangalie kadhalika, dada zangu katika imani, shurut au mashart za kukubaliwa dua. Dada zangu katika imani, ili dua iweze kukubaliwa Kuna shuruti yani inahitajika yani ziweze kutimia kwanza, na miongoni mwa shuruti hizi ni kwamba jambo la kwanza, ucha Mungu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Maida aya ya 27, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu mtukufu huwatakabalia wacha Mungu. Pia anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Ahqaf aya ya 16, ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna wa'ada as-sidqi alladhi kanu yu'adun. Kadhalika anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio tunaowapokelea bora ya vitendo vyao walivyovitenda na tunayasamehe makosa yao, watakuwa yani miongoni mwa watu wa peponi, miadi ya kweli hiyo walioahidiwa. Kadhalika anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Bakara aya ya 186, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na waja wangu watakapokuuliza habari zangu, waambie kuwa mimi nipo karibu, naitikia maombi ya muombaji anaponiomba. Basi na waniitikie mimi na waniamini mimi, ili wapate kufanya nini? Kuongoka. Sharti ya pili, dada zangu katika imani, ni kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, ili dua zetu ziweze kutakabaliwa. Jambo la pili, tuwe ni wenye hatumshiriki, tujitahidi kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Bayyina aya ya 5, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakat dhalika dinul qayyimah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na hawakuniamrishwa kitu ila wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtakasia dini, wawe waongofu na washike swala na watoe zaka, na hiyo ndiyo dini madhubuti. Kadhalika anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-A'raf aya ya 194 kuhusiana na nukta hii ya kutomshirikisha Allah au sharti hii ya kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ili dua zetu zipate kutakabaliwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina tad'una min duni llahi ibadu amthalukum innal ladhina yad'una min duni llahi ibadu amthalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika hao mnaowaomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni waja mfano wenyu nyinyi, hebu waombeni nao wakuitikieni kama mnasema kweli. Kwa hivyo dada zangu katika iman, sharti ya pili ili dua zetu zipate kutakabaliwa na Allah ni kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Na sharti ya tatu ni kula chakula cha halali. Kula chakula cha halali kilichochumwa kihalali ni sharti ya lazima ya kukubaliwa nini? Ya kukubaliwa dua zetu. Anayekula chakula cha haramu au kile kilichotokana na machumo ya haramu, kama vile ya rushwa, ya riba, ya wizi na kadhalika, inakuwa ndio sababu ya kutokubaliwa dua yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Mu'minun aya ya 51, ya ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi mitume, kuleni vyakula vizuri na tendeni mema. Vyakula vizuri ni vipi? Vile vya halali yani. Hakika mimi ni mjuzi wa mnayoyatenda. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha mitume wake kula katika vilivyo vya halali. Pia anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya 172, kadhalika anasema ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika, enyi mlioamini, kulieni vyakula vizuri vilivyo, yani tulivyokuruzukuni, na mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa kweli mnamwabudu yeye tu. Na kadhalika kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ya ayuhan nas, enyi watu, inna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiban, yani hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa vizuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi mursalin, na kadhalika. Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini kwa yale aliyowaamrisha nani? Mitume wake. Kisha akataja mtu ambaye amesafiri yani masafa marefu, nywele zake zikiwa yani timtimu zimejaa vumbi, anaonyesha yani mikono yake mbinguni akiomba, ewe Mola wangu, na hali ya kuwa chakula chake cha haram, mavazi yake ya haram, na mwili wake umejengwa kwa haram. Vipi basi atajibiwa yani dua zake? Mtu kwa chakula chake ni haram, mwili yake anafanya zina ndio apate pesa yani ajilishe au ajifaidishe naye, mavazi yake yote ni ya haram, chakula ni ya haram. Subhanallah, vipi atajibiwa dua yake? Na sharti ya nne, dada zangu katika imani, ya kujibiwa dua ni kuwa makini wakati wa kuomba. Yani kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, alqulub awiya wa ba'dhuha aw'a min alba'd, yani nyoyo ni kama vyombo, baadhi yake ni makini kuliko mengine. Fa idha sa'altumullaha azza wa jalla fas'alu wa antum muqinuna bil ijabat fa inna Allaha la yastajibu li'abdi da'ahu an dhahri qalbin ghafil. Yani anasema ikiwa mtamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, enyi watu, basi muombeni hali ya kuwa mna uhakika wa kujibiwa dua zenu. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hajibu dua ya yule ambaye moyo wake haujali, yani mzembe. Na katika sharti ya sita ya kutakabaliwa dua ni kutofanya pupa ya kujibiwa ile dua. Yani kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, dua ya mja inaendelea kukubaliwa ikiwa hakuomba jambo la maasi au jambo la kutenganisha undugu. Hiyo dua yake itaendelea kutakabaliwa, ili mradi hakufanya pupa katika ile dua ile ya kuomba haraka haraka au ya kutaka ijibiwe haraka haraka. Akasema tena Mtume sallallahu, yani akasema, ewe Mtume wa Allah. Akasema nini? Ewe Mtume wa Allah, huyo Abu Huraira akasema, ewe Mtume wa Allah, ni vipi kufanya pupa? Yani maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni vipi, yani unamaanisha nini kuhusiana na pupa katika dua? Akasema, yani kusema mja, nimeomba nikaomba tena sijakuwa ni mwenye kujibiwa dua yangu. Kwa hilo huvunjika moyo na kuacha kuomba dua. Hiyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamaanisha katika kufanya pupa katika kuomba dua. Na jambo la sita au sharti ya sita ya kukubaliwa dua zetu ni kufanya vitendo vyema na kuwafanyia wema wazazi. Kutoka kwa Yaqub bin Ibrahim, kutoka kwa Abu Asim, kutoka kwa Ibni Jurej kasema, ameniambia Musa bin Uqba kutoka kwa Naafa kutoka kwa Ibni Umar radhiallahu anhu kasema, walitoka watu watatu wakitembea, ikawanyeshea mvua, wakaingia katika pango, yani jabalini, kujihifadhi. Yani jiwe kubwa likafunika sehemu ile ya kutokea. Wakasema kuambizana, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo chema mlichokifanya, huenda Mola yani akatufariji, yani akaifungua akaondoa lile jiwe na wakaweza kutoka katika lile pango, kwa sababu ni jiwe lilitoka na likafunika ile mlango ya pango, ikawa ni vigumu wao kutoka. Kila mmoja wao akasema, kila mmoja wetu aseme jambo jema ambayo amewahi kufanya, huenda Allah katika hiyo akatufungulia hii, akatuondolea hii jiwe na tukaweza kutoka vizuri pangoni. Mmoja wao akasema, e Mola, hakika mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili wazee nikiwalea, na nilikuwa nikitoka kwenda kuchunga, halafu nikirudi na wakamulia maziwa na kuwapa wanywe, halafu nawapa watoto wangu kidogo na familia yangu na mke wangu. Usiku mmoja nilizuilika na sikuweza yani kurudi mapema, nikawakuta wazazi wangu wamelala. Sikutaka kuwaamsha kwa sababu sikupendezwa kufanya hivyo, na watoto wangu wanalia chini ya miguu yangu kwa njaa. Basi niliendelea kusimama na maziwa hayo na wao wakiwa wamelala mpaka ilipofika alfajiri. Ewe Mola wangu, unajua kuwa mimi nilifanya hivyo kwa ajili ya kutaka radhi zako, basi tufungulie sehemu hii ya pango hii ili tuone nje. Basi likafunguka pale sehemu ile kidogo ya pango, kwa sababu ya ile wema huyu kijana au mmoja wao alizungumzia kwa alikuwa akiwafanyia wazazi wake. Halafu mwingine akasema, e Mola wangu, hakika mimi nilikuwa na mtoto wa ami yangu, yani wa mjomba wangu, nikimpenda sana, nikamtaka yani kufanya naye machafu, yani kuzini naye, akanikataa mpaka akakataa yani mpaka nimpe dinar 100. Nikamkusanyia hiyo dinar, yani pesa dinar 100, nikamkusanyia kwa tabu sana, nikampelekea ili sasa achukue ndo tupate kuzini naye. Nilipotaka kukutana naye kimapenzi, aliniambia, muogope Allah, ewe mja wa Mungu, usivae pete isipokuwa kwa haki. Nikainuka. Ikiwa ewe Mola wangu, ikiwa nilifanya hivyo kwa ajili yako, tuokoe. Likafunguka tena kidogo lile pango. Na mwingine watatu akasema, hakika mimi nilimwajiri mtu kwa malipo ya kiasi cha kilo 6 za mchele. Alipomaliza kazi yake akasema, nipe malipo yangu. Nikampa malipo yake, akayakataa. Nikayafanyia biashara yakaleta faida, yani aliyakataa akaenda zake. Nikayafanyia yale malipo ya yule mja, nikayafanyia biashara yakaleta faida ya ng'ombe. Akanijia akaniambia, muogope Mungu wala usinidhulumu haki yangu. Nikamwambia nenda. Alirudi baadaye, baada ya muda akarudi kutaka ile haki yake sasa ya ile kazi yake aliyokuwa akimfanyia. Sasa aliporudi akapata huyu boss amefanyia kazi ile pesa na ikaleta yani utajiri mkubwa, ng'ombe na mali nyingi. Sasa aliporudi mara ya pili anadai ile haki yake, yani akanijia akaniambia, muogope Mungu wala usinidhulumu haki yangu. Nikamwambia nataka haki yangu. Sasa yule mwajiri akamwambia, nenda kwa yule ng'ombe. Akaniambia, muogope Mungu wala usinitanie. Nikamwambia, sikutanii, mchukue ng'ombe yule. Akamchukua akaenda naye. Yule ng'ombe ilikuwa ilinunuliwa kutokana na zile pesa ambayo ilikuwa ni haki ya yule mfanyakazi. Kwa hivyo akamwambia mchukue yule ng'ombe, akamchukua akaenda naye.
Akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa unafahamu nilifanya hili kwa ajili yako, tuokoe kutokana na janga hili na mawe hii katika mlango wa huu pango. Na wote kweli kulingana na amali zao walizozifanya, walizifanya kwa nia safi kwa ajili ya Allah, likafunguka pango lile lote na wakatoka. Mwenyezi Mungu akawaokoa kutokana na janga lile la lile mawe kwenye lile pango, walitoka wote salama. Pia katika hadithi nyingine kutoka kwa Usair bin Jabir kasema yani Umar bin Khattab radhiallahu anhu, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, atawajia nyinyi Uwais bin Amir pamoja na watu wa Yemen kutoka Murad, sehemu ya Qarni. Yeye alikuwa na mabalanga, yani smallpox, halafu akapona na kubaki sehemu ndogo yenye ukubwa wa dirham, yani sehemu ndogo tu ya hiyo ugonjwa ilibaki kidogo katika uso wake. Na yeye huyu Usair alikuwa na mama yake anamfanyia wema sana mama yake. Lau Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, lau atawaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi dua yake itapokelewa insha Allah. Jambo la saba ya shuruti ya kutakabaliwa dua ni kuzidisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa raha. Kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, anayetaka Mola amuitikie wakati wa shida na huzuni, basi azidishe kuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kumwomba dua wakati wa nini? Wa raha. Wabillahi atawfiq wa barakallahu fikum.